This is 16-year-old Baruani from the Congo, a country with a long history of war and violence. At the age of 5, Baruani's family is taken away from him by the rebels in a horrible way.
Mimi kutoka kule mbio na watoto wenzangu kufika pale nikakutana na mama. Ile si tunakata kona sehemu tukashikwa na askari wakatuingiza ndani ya nyumba.
Baruani stays behind alone, and just like thousands of other children, he ends up in a refugee camp. Surrounded by violence and sexual abuse, he is struggling to survive.
Najihisi vibaya sana. Kwanza sitoweza kupata elimu ya kutosha sana kufuatana na jinsi ninavyoishi katika hali kama hii.
But at the age of 10, Baruani decides to fight for all those children who need to survive in a refugee camp. With little means, he starts his own radio program through which he literally gives refugee children a voice. The program becomes a huge success and is broadcast in 4 countries. Because it reaches such a widespread audience, Baruani can use his program to reunite families torn apart by the war in the Congo. He reminds his listeners to help the weak and to support one another. But most importantly, he gives refugee children the opportunity to tell their stories.
Ndio, nataka kila mtoto sauti yake isikike na haki zake za yule mtoto ziweze kuheshimika na kutekelezwa.
Because of his great strength and belief, Baruani has been chosen as the winner of the International Children's Peace Prize 2009.
Karibu sana kwa mara ya kwanza kabisa kwenye skrini zetu za BG Online TV.
Ndio, nashukuru sana ndugu Nicholas Oji kwa mwaliko wako kwenye studio zenu. Asante sana.
Sawa, labda niseme kwamba wafuatiliaji wetu na watazamaji ambao mtakaweza kupata nafasi ya kuweza kutufuatilia kwa muda kama na huu ambapo tumeweza kumkaribisha mgeni wetu kwa mara ya kwanza mbele ya skrini zetu na maiki zetu za BG Online TV. Basi tuseme ya kwamba ugeni huu ni ugeni mzito, kwa maana utaenda kutuonesha mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya wakimbizi popote pale duniani. Na wale ambao watakaoweza kufuatilia pia tuseme ya kwamba huyu ambaye tunaenda kumsikiliza, aidha tutakaenda kumsikiliza kwa muda kama na huu, zipo sababu zilizotusababisha sisi tuweze kumtafuta ili tuweze kusikiliza mengi sana kutoka kwake. Na mimi ninaongea hapa naitwa Nicholas Uji, kama ambavyo mgeni wetu alivyoniita ni kwa vile ambavyo anavyonifahamu. Basi kabla hatujaendelea kabisa, wacha tuweze kumfahamu na yeye anaitwa nani, alafu mengine yaendelee. Karibu sana.
Ndio ndugu Nicholas Oji, mimi kwa majina naitwa Baruani Ndume, lakini moja ya jina maarufu sana ambalo liliwahi kufahamika siku za nyuma ni jina la Mtoto wa Afrika. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanaita kwa jina hilo.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye Mtoto wa Afrika hapo. Natumaini nikijiangalia mimi Mwafrika na wewe Mwafrika kabisa, rangi zetu zinaendana, kwa sababu unaposema Afrika sisi ndo watu weusi ba. Sawa, labda tuseme ya kwamba hapo watu wengi wanakufahamu kwa jina la Mtoto wa Afrika na sio kwa jina la Baruani Ndume. Okay, ni kwa nini jina lako la Baruani Ndume alifahamiki sana zaidi ya hilo la Mtoto wa Afrika? Ipi iliyokuwa sababu kubwa sana?
Ndio, nafikiri sababu kubwa inaweza ikawa ndefu sana, lakini nitaifanya kuwa fupi. Ni kwamba mwaka 2006 kuelekea 2007 nilijiunga kwenye moja ya makundi ya masuala ya utetezi wa haki za watoto. Kipindi hicho niko katika kambi ya wakimbizi ya Lugufu, na baadaye kambi hiyo ikafungwa mwaka 2009 tukahamia Nyarugusu. Lakini kwa bahati nzuri, kwa mapenzi ya Mungu, kutokana na programu ile ambayo nilikuwa naifanya, programu ya watoto, niliweza kushinda tuzo ya kimataifa ya watoto kipindi hicho.
My name is Baruani Eustache Ndume. I come from Tanzania, but I'm not a Tanzania. My nationality is Congolese. I'm there in Tanzania because of the war. I live in the refugee camp, and my work is to educate my fellow children, to support them in education, and they know to know their rights. I know that every child have a talent, and he can move the world to fight him is right. It's important for leaders and politicians to have the feelings of children, because they was a children, and if their family, they didn't take care for them, they didn't become politicians and the leaders, big leaders in the world. So that's why they obliged to listen to children.
Kwa hiyo ile ilinijengea jina la hilo la Mtoto wa Afrika kwa sababu ni miongoni mwa tuzo ambazo ni chache sana zimewahi kutolewa duniani, lakini pia na kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo kwa mazingira yale ya kambini kule ndio wakaamua kunipa jina hilo Mtoto Afrika kwa sababu ya hilo tukio ambalo niliweza kulifanya.
Okay, sawa, vizuri sana. Tunakusikiliza vizuri sana. Okay, sawa. Na hapo hapo ambapo ulipoweza kushinda hiyo tuzo ya Mtoto wa Afrika, labda tusiendi kwanza huko, turudi kwanza kidogo nyuma. Baruani Ndume, tungependelea kwanza tufahamu wewe ni raia, aiza asili yako ni nchi gani? Baada ya hapo tuweze kufahamu uliingiaje hadi ukaja kuingia kwenye masuala hayo ya kuanza kutetelea aiza kupaza sauti kwa ajili ya sauti ya mtoto wa Afrika iweze kusikika. Tupate kwanza kujua hilo hapo lilianzaje, Baruani Ndume hadi kuja kuanza kuitwa Mtoto wa Afrika, ilikuwaje kwanza hapa historia yako hadi kuja kuwa mkimbizi?
Ndio, kama nilivyojitambuliza hapo awali ni kwamba Baruani ni jina langu kamili na Ndume ni jina la baba yangu, na kwa asili kabisa na uraia kamili ni kwamba mimi ni raia wa kidemokrasia ya Kongo. Wazazi wangu wote wawili ni Kongomani, lakini pia niliwahi kuishi kwenye makambi ya wakimbizi kipindi hicho, kambi ya Lugufu na baadaye kambi ya Nyarugusu, na ambapo nilifikia hatua ya kuondoka 2017, na kwa sasa hivi nilirudi tena kuwa raia kamili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na si mkimbizi tena. Sasa tukirudi kwenye historia kabisa kabisa ilivyokuwa, ilivyotokea ni kwamba mimi niliwasili Tanzania kwenye makambi ya wakimbizi kama nilivyosema mwaka 99 kama mkimbizi pale Lugufu, lakini mwaka 2006 kuelekea 2007 nilijiunga rasmi kwenye moja ya programu ambayo ilikuwa ikiendeshwa chini ya shirika la World Vision ambayo ilikuwa inaitwa Sauti ya Mtoto Isikike.
Na si mkimbizi.
Hiyo programu ilianzishwa rasmi kambini Lugufu mwaka 2004, na baada ya kuwa nilifurahia kuwa miongoni mwa vijana wale ambao walikuwa ni wawakilishi wa watoto, lakini pia walikuwa ni watetezi wa watoto, kuhakikisha wazi kwamba sauti za watoto zinasikika popote, si kambini tu, duniani kote. Kwa hiyo ilinijengea uwezo mzuri sana wa kujieleza, kujiamini, pamoja na katika harakati zile za kutetea haki za watoto na wakimbizi kwa ujumla, ambapo nilipata nafasi kadhaa za kiuongozi. Kwanza nilianza kama mwenyekiti wa kijiji changu. Kipindi hicho nilikuwa naishi kwenye kijiji cha A ya 13, ilikuwa ni zoni ya 4 kwa wale ambao waliwahi kuishi Lugufu watakuwa wanafahamu. Lakini pia kwenye kamati nzima ya watoto wote kwa upande wa Lugufu nzima niliteuliwa kama kiongozi, kwa sababu tulikuwa na programu inaitwa Bunge la Watoto, lakini baadaye ikaja programu nyingine ya redio ambayo iliitwa Sisi kwa Sisi. Kwa maana yake ni kwamba kwenye Bunge la Watoto huku tuna Pasha taarifa kuhusiana masuala ya haki za watoto kwa ujumla, lakini pia kwa upande wa redio pia tunazungumza mambo yale yale, tunajadili masuala mbalimbali ya afya, ya elimu na haki zingine zote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande zote mbili, kwenye bunge la watoto, lakini pia kwenye swala la redio nilikuwa kiongozi huko. Lakini pia 2008 kuelekea 2009 nikawa pia mtoto lugufu. Tuliwahi kuwa na kambini, kuna kitu kilitengenezwa kwamba kila mwaka kutakuwa kuna kuwa kiongozi mkuu wa watoto wote wa kambi. Kwa hiyo ni miongoni mwa ambao waliwahi kuongoza kuanzia 2008 mpaka 2009. Na kabla yangu alikuwepo watu kama kina Meshaki Katabe, walikuwepo watu kama Matiabo Edi, baadaye nikafuata mimi. Kwa hiyo huo mlolongo wa hizo programu na hizo kazi ambazo nilikuwa nikizifanya ndio zilizopelekea mpaka nikaja kuwa nominated. Maana yake ni kwamba jina langu likahusishwa kwenye masuala ya upambanaji wa haki za watoto kimataifa, ambayo ilijumuisha mashirika mbalimbali, vikundi mbalimbali hadi kufikia hatua ya kuja kupata hiyo tuzo mwaka 2009, ambayo ndio ulikuwa mwanzo wa taratibu zingine zote za maisha yangu na mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Okay, sawa. Na una kumbukumbu ya zoezi hilo la shindano la kuweza kupaza sauti za watoto wa Afrika kwa ajili ya utetezi wa mambo mbalimbali? Unakumbuka zoezi hilo lilianza mwaka gani na wewe ulikuwa mshindi wa ngapi Afrika kuweza kushinda tuzo hiyo?
Okay, nafikiri kwa mara ya kwanza kabisa ukiangalia shirika hilo ambalo linadili na masuala ya haki za watoto duniani nzima, mwaka ulioanzishwa, ilianzishwa mwaka 2004 na likaanza kuendesha hayo mashindano ya kila mwaka kuanzia mwaka 2005. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2005 mpaka leo mwaka 2026 ni miaka kadhaa imeshapita, na kila mwaka wanakuwa na mashindano hayo ya kupata au wakilishi au washindi wa kila mwaka. Sasa nilivyojikuta katika hilo shindano ni kwamba kutokana na zile kazi ambazo mimi na wenzangu tulikuwa tukizifanya za kutetea haki za watoto kupitia bunge la watoto, kupitia kampeni mbalimbali kwenye maeneo yote ya kambi, kupitia redioni, kuhakikisha wazi kwamba haki za mtoto zinasikika, zinatekelezwa, lakini pia wajibu wa mtoto pia na wenyewe unakuwepo pale pale, kwa sababu kama tunavyojua kukiwa na haki lazima kuwepo na wajibu. Kwa hiyo hayo mambo yote hayo ndio aliyofanya shirika ambalo lilikuwa linatuongoza World Vision Tanzania kipindi hicho liamue kupasisha jina langu kwamba ninaweza kwenda kushiriki kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo zilipelekwa taarifa zangu kule kwenye makao makuu ya hilo shirika ambalo ni nchini Uholanzi, kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshindana. Na kwa mwaka ule 2009 kama nakumbuka vizuri, walikuwepo zaidi ya watoto 100 na zaidi ambao wametoka kwenye mataifa mbalimbali duniani katika mabara yote walishiriki na wakaanza kufanya ule mchakato ambao pengine sijui mchakato wao waliufanya kwa siku ngapi, lakini waliandaa watu 100 wakatoka, baadaye wakatoa watu 50, baadaye wakaja 25, wakaja mpaka 15, wakafika mpaka 10 bora, wakafika mpaka 5 bora, hadi wakafika kwenye 3 bora, ambako miongoni mwa wale 3 bora nikawa mmoja wapo. Kwa hiyo nilipata taarifa hizo kwamba nimeshirikishwa kwenye hilo shindano, na matokeo yalivyokuwa yanaendelea nilikuwa nazidi kuambiwa kwamba tuko kwenye hatua gani, hadi siku ya mwisho nilipoambiwa wazi kwamba nipo katika wale 3 bora, lakini pia ni miongoni mwa washindi kwa mwaka ule. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ni mchakato ambao ulianza nafikiri kuanzia Januari 2009 kuelekea kuja kufahamu kuwa mimi ni mshindi, ilikuwa ni mwezi kuelekea mwishoni mwa mwezi wa 9 mpaka mwanzoni mwa mwezi wa 10 ndio nikafahamu kwamba mimi ndio mshindi kwa mwaka ule.
Okay, sawa. Na kipindi hicho ambapo ulipokuja kufahamu aizo ulipokuja kupata matokeo hayo, walipokuja kuletea matokeo kwamba lile shindano ambalo uliweza kuingia kwa ajili ya kuweza kushindana, wewe ndiye mshindi. Matokeo hayo aiza Jibu hilo la ushindi ulilipata ukiwa sehemu gani kama utakuwa unakumbuka?
Yes, kwa kumbukumbu zangu zaidi ni kwamba tulikuwa kwenye mkutano wetu wa kila mara, kwa sababu tulikuwa na zoezi la kukutana nafikiri kila baada ya siku mbili, nafikiri kila Jumatatu, Jumatano, Alhamisi au Ijumaa mpaka Jumamosi. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa moja kati ya mikutano yetu ambayo tulikuwa tunaifanya kila siku ya kwenye kamati zetu. Kwa hiyo tuko kwenye kamati pale, tukapokea ugeni, kiongozi akaja akatuambia wazi kwamba kuna hiki ambacho kilikuwa kikifanyika baruani ulikuwa unakifahamu, lakini kiuhalisia ni kwamba wewe ndio umekuwa mshindi kwa mwaka huu. Kwa hiyo nilikuwa na baadhi ya wenzangu tulikuwa pale, basi wanao wakafahamu ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo wote tukapata furaha kupata hizo taarifa kwamba nimekuwa mshindi, kwa sababu ni taarifa nzuri na ilikuwa ni jambo ambalo sikutegemea, kutokana na kwamba kama unavyojua sisi ni wakimbizi, na mtu akiwa mkimbizi mara nyingi anahisi wazi kwamba hasikiki, ni mtu ambaye hathaminiki, ni mtu ambaye mara nyingi anaachwa nyuma, lakini kuwepo kwenye nambari moja kwenye huo mchakato ulisisimua sana mimi pamoja na wenzangu kwamba kweli tulichokuwa nakifanya ilikuwa na matunda ambayo ni makubwa zaidi.
Okay. Na zawadi hizo za mshindi, aidha zawadi hizo ambazo ziliweza kutolewa kwa ajili ya mshindi wa shindano hilo, zilitolewa wapi?
Ndio, kama nilivyosema ni kwamba mwanzilishi wa hilo shirika huwa ni shirika moja la kimataifa la masuala ya watoto ambalo liko nchini Uholanzi katika jimbo la Amsterdam, na kila mwaka unapokuwa mshindi kama ilivyokuwa kwangu mimi, kuna zawadi ambazo zilikuwa zinaambatana na hiyo tuzo. Maana yake ni kwamba unapewa tuzo kama tuzo ilivyo, ile symbol ya kile kitu, lakini pia kuna kuja na fedha ambazo zinaambatana na hiyo tuzo, lakini pia kuna kuja na msaada mwingine wa masomo, yote vinaambatana kwenye hiyo tuzo. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ilikuwa imeleta kile kidude ambacho unaweza ukakiona hiki ndo chenyewe ambacho kinaonyesha wazi kwamba hili ni tuzo ya namna hii, lakini pia kinaambatana na fedha ambazo kipindi hicho fedha hizo zilikuwa ni, nakumbuka ni euro 100,000, na euro 100,000 kwa kipindi hicho ilikuwa ni kwenye takriban milioni 200 za Kitanzania, ambazo fedha hizo zilikuja maalum kwa ajili ya kufadhili zile program ambazo tulikuwa tukizifanya pale. Pamoja na kwamba program zetu zilikuwa ni nyingi kubwa, zilihitaji pesa nyingi, lakini angalau ilisaidia kusogeza mbele zile program ambazo tulikuwa tukizifanya, lakini pia kusaidia baadhi ya masuala ya elimu, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho hadi kufika mwezi wa 9 2009 wanafunzi shuleni walikuwa wakilipa fedha, lakini kwa bahati nzuri sana baada ya hizo fedha na mkutano tukafanya mzuri, nikaona kwamba ni vizuri sana hiyo fedha pia kidogo iongezwe, ijapokuwa haitatosha, lakini iongezwe kwenye fedha ambazo zitasaidia kulipa walimu mishahara, ili angalau ule mzigo wa wazazi kubeba majukumu ya kuwasomesha watoto na kuwalipia zile ada kidogo upungue. Nafikiri hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Okay, na kwenye maamuzi ya matumizi ya pesa hizo, labda hapa ningependa kuuliza vizuri na tungependelea kuweza kuiacha faida kwa wale ambao wanatusikiliza. Kwa maamuzi ya pesa hizo zilizoambatana kwenye tuzo hiyo ambayo uliweza kuishinda hapo nchini Uholanzi, maamuzi ya matumizi ya pesa hizo, uliamua wewe ya kwamba pesa hizi kutokana na ninavyopendelea sauti ya mtoto wa Kiafrika izidi kusikika popote duniani, wewe ndiye uliyetoa maamuzi pesa hizi ziweze kutumika kwa ajili ya kuweza kusaidia walimu na zingine ziweze kusaidia gurudumu hili la bunge la kamati la watoto? Aidha wao ndo waliokupangia ya kwamba pesa hizi licha umezishinda wewe zimeambatana na tunzo yako, lakini hizi pesa zinatakiwa zifanyike 1 2 3?
Ndiyo, nafikiri leo itakuwa nafasi nzuri sana kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa hilo swala, kwa sababu nakumbuka wakati niko kambini nilileta mjadala mkubwa sana hilo swala la hizo fedha. Kuna watu walipelekea kusema wazi kwamba nilidanganywa, sijui niliambiwa fanya hivi, saini hapa, fanya hivi.
Yes.
Kiuhalisia ni kwamba baada ya kwa hiyo mjadala ulikuwa ni mkubwa sana kipindi hicho, na bahati mbaya sana muda ukuwepo kiasi kwamba huwezi kumtafuta mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kumuelewesha kwamba ilikuwaje.
Ndiyo.
Lakini kiukweli kwa mara ya kwanza nitataka watu wajue kwamba ilikuwa hivi.
Ndiyo.
Baada ya kupata ile tuzo siku ile, na baada ya hapo nilipata kama siku mbili tatu kwa ajili ya mapumziko na nini, kwa sababu ilikuwa ni siku, mchakato ulikuwa ni mrefu na mahojiano yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo baada ya hapo tulifanya mkutano na wale wenye tuzo yao ambao ni wahusika zaidi. Walisema kwamba sisi kama shirika ambalo tunadili na haya masuala huwa tunatoa hizi fedha, huwa hatutoe hizi fedha kwamba tunampa mshindi kwamba hizi ni fedha zake. Hapana, kwa sababu tunaamini wazi kwamba mshindi, hizi kazi anazozifanya hizi ni kazi ambazo zinachangiwa na watu wengi, zinaomba mawazo ya watu wengi, zinaomba muda wa watu wengi, lakini pia lazima watu wanufaike badala ya mshindi kunufaika yeye kama yeye. Kwa hiyo sisi huwa tutoe tuzo kwa mtu kwa kumpa fedha yeye kama yeye. Ambacho huwa tunafanya sisi, huwa tunaenda kuwekeza kwenye zile program ambazo zilifanya yule mtu apate ile tuzo. Yaani kama tulikuwa tunafanya masuala ya haki za watoto, masuala ya bunge la watoto, masuala ya redio, zile fedha kazi yake ni kwenda kuwekeza kwenye zile kazi, hizi zile kazi ziendelee. Sasa kwa mshindi kama mshindi, kunakuwa kuna package ambayo kunakuwa kuna mfuko ambao wanakuwa waliniambia kwamba tumekuwekea. Mfuko ambao tumekuwekea si huu ambao wa hizi fedha, hapana. Mfuko wako ni kwamba utapewa ile ambayo tunaita ufadhili wa masomo. Utapelekwa shule, kama unasoma sekondari utalipiwa sekondari. Baada ya hapo utapelekwa chuo, utasoma chuo. Kama utafanya shahada yako moja, kama unataka kufanya shahada mbili, kama unataka kufanya mpaka udaktari, sisi tutakuwezesha uweze kufanya hivyo. Lakini pia tutakuwekea kiwango kidogo ambacho kitakusaidia angalau kupata chakula na nini pamoja na familia.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiki kitakuhusu wewe na masomo yatakuhusu wewe, lakini hizi fedha zingine ni fedha ambazo zitakwenda kuwekeza kwenye ile miradi ambayo imefanya wewe upate tuzo. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokipata kutoka kwa wafadhili wenyewe ambao ni wahusika. Sasa ikabidi sasa tukae chini kama timu, mimi pamoja na wale viongozi wote ambao tulikuwa tumeambatana na viongozi wengine ambao walikuwa wamebaki, kuweza kuzungumza nao, kwa sababu kama unavyojua, kwa wale ambao walikuwa hawana taarifa ni kwamba lile swala lilikuwa ni swala la kitaifa, ni swala ambalo ni swala kubwa. Kwa hiyo lilihusisha serikali ya Tanzania, lilihusishwa zaidi ya mashirika yote makubwa ambayo yanafanya kazi pale kambini. Maana yake ni kwamba UNICEF walihusishwa, UNHCR walihusishwa, World Vision wenyewe walihusishwa. Kwa hiyo kwa ajili ya kujua tunafanyaje kwenye hili swala, kwa sababu ni swala ambalo limetokea katika mazingira yetu na ni kijana ambaye yupo chini ya utaratibu wetu. Kwa hiyo ndo maoni yakaanza kutokea hapo kwamba hizi fedha ziende kuwekeza kwenye hizo programu ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye redio kule, ufadhili uendelee kwa muda, lakini pia tuangalie utaratibu wa kuwawezesha watu kusoma. Kama unavyojua, kwa wale ambao wako kambini mpaka sasa hivi wanaweza wakaenda kwenye ofisi kuu ya elimu pale. Tuliwahi kujenga library pale, lakini pia tukajenga na computer lab kwa ajili ya watu kwenda kujifunza kompyuta na kusoma na nini. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni miongoni mwa hizo fedha. Lakini pia kuna programu nyingine ambayo tulileta kwa ajili ya kusaidia dada zetu ambao walikuwa wanazalia majumbani, wanakosa msaada, angalau kuwasaidia chochote kwa ajili ya kusaidia watoto wao. Pia tuliwasaidia kadhaa pia kwa miaka kadhaa. Lakini pia kifungo kingine kikatolewa kwa ajili ya, nikapendekeza mawazo, kwa sababu kipindi hicho kama nilivyosema awali, watu shule walikuwa wanalipia, nafikiri kwa shilingi 200 kama sikosei. Kwa hiyo nikasema kwa nini kuna familia za watoto 5, 6, 7, hawa watu wanahangaika, mzazi hana fedha, kama unavyojua kambini hamna kazi. Kwa hiyo tunaonaje mkichukua hata kifungo kingine kidogo kiwekezwe huku angalau miezi kadhaa, kwa sababu zile fedha zilikuwa ni fedha ambazo haziwezi kutosha kuwalipa walimu miaka yote, lakini ilikuwa ni kiwango angalau cha kusukuma ili angalau kama kutapatikana wafadhili wengine nao waendelee. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Kuna fedha kadhaa zilitolewa pale zikaongezwa kwa ajili ya kusaidia walimu kwenye swala la mishahara, wanafunzi. Nakumbuka kuanzia mwezi wa 9 2009 kwenda mpaka wa 10, wa 11, baada ya kupata ile tuzo, sikumbuki mpaka tarehe ya leo ninavyozungumza na wewe ndugu yangu mtangazaji, kama wanafunzi wamewahi kulipa tena fedha pale kambini. Hule ndio ulikuwa mwanzo, kwa sababu kuna kipango kilipatikana, basi wafadhili wengine wakajitokeza wakawezesha, na lile ambalo liliruhusu mimi kama mtu binafsi masuala ya masomo yangu nililipata. Baada ya hapo niliondoka kambini na mpaka sasa hivi niko katika mazingira mengine, naendelea na masomo yangu ya, lakini pia ile package ambayo nilikuwa nikiipata kwa ajili ya angalau chochote cha familia kwa kila mwezi nilikipata kwa muda fulani, baadaye nikaondoka mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Zile fedha kama fedha ile euro 100,000 iliwezesha kwenye hizo program ambazo nimezisema hapo, na ule mfuko wangu kama wa kwangu mimi wa masomo yangu niliyopata, na hadi ninavyozungumza na wewe hapa niko kwenye naendelea na masomo yangu.
Okay. Na kuna baadhi ya watu walikwenda mbali sana hadi wakaongea kwamba umetapeliwa pesa, na labda hapo tuulize vipi kuhusiana na banda lile la video ambalo uliwahi kuwekewa pale, nalo lilikuwepo kwenye programu ya pesa hizo ambazo ilikuwa hiyo 100,000 ya euro. Banda lile la video nalo vipi? Kwa sababu kisa banda lile natumaini ndio sababu kubwa ya watu kusema, kwa sababu kiwango hicho ulichokiongea ni kiwango cha pesa ambacho kilitangazwa na wala hakikuwekwa labda ni siri, hapana.
Ndio.
Walio wengi sana walijua ya kwamba ushindi ambao umeupata umeambatana na zawadi kadhaa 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 kadhaa, na pesa hizo zilikuwa zinazungumziwa sana, na nimeshukuru kwa sababu wewe mwenyewe umezitamka kabisa.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na pale sasa ambapo watu walipokuja kupaza sauti ya kwamba kwenye 100,000 ya euro thamani ya milioni 200 mtu kajengewa banda la video, banda tu la video, ukanunuliwa TV, wakakununulia maturubali nini 1 2 3.
Ndio.
Sasa labda watu hawakujua siri kubwa sana kama labda hatua hiyo uliyoweza kuchukua, aidha hatua hiyo iliyoweza kuchukuliwa ndiyo iliyosababisha wanafunzi wakashindwa kuanza kulipa shuleni, yani ikawa kikomo kabisa kuanza. Hebu waeleweshe watu vizuri, wale watu ambao hawakujua hapo, waambie kiufupi tu.
Ndio, mimi nafikiri siku zote hususan kwenye maisha ya ndugu zetu ambao wako kambini, nafikiri wote tulikuwa kambini, unaweza ukajifunza kwamba mazingira ambayo tunaishi mle kambini ni mazingira ambayo sio mazuri. Yale mazingira yanafanya watu wanakuwa na wanapata msongo wa mawazo, watu wanafikiri vitu vingi, watu ni eneo ambalo lina mambo mengi sana. Kwa hiyo kipindi hicho unapomuona kijana wa umri wangu kipindi hicho akitoka kambini anasafiri anakwenda Ulaya anarudi, watu wengi sana walikuwa hawaelewi kwamba kwa nini. Kuna watu nilikuwa nakutana nao wananiambia, wewe unatoka kambini unasafiri na ndege unakwenda Ulaya tena unarudi kambini. Mimi ningefika huko ningetoroka wasingeweza kuniona tena. Watu walikuwa wanazungumza kwa sababu walikuwa hawajui. Unajua vitu vingine kama huna taarifa za ndani huwezi kuelewa kwamba mtu anasema kitu gani au anafanya kitu gani. Na wengi waliona kwamba mimi ni mpumbavu, ni mjinga, sina akili na nini, nimedanganywa na nini. Lakini mimi kwa bahati nzuri nilikuwa nimeshaambiwa kwamba bwana Baruani, bwana wewe mfuko wako ni hapo, usio na wasiwasi bwana, wewe utafanya mpango, utafanya masomo yako, utakuwa na maisha yako mengine, Mungu atakubariki, utafanya mengine. Kwa hiyo sikuwa na haja kuwa na haraka kwamba nikisafiri kwenda Ulaya maana yake nitoroke, maana yake ukienda ukatoroka ukakamatwa ukarudishwa na ile ofa ambayo ulikuwa umepewa kwamba utasomeshwa ikaharibika.
Ndio.
Lakini kwa watu wa kambini walikuwa hawajui hilo.
Ikaharibika.
Lakini pia kwenye swala la kibanda kama nilivyokuambia hapo, hiyo package, huo mfuko ulikuja na vitu vitatu kama nilivyovitaja hapo, lakini pengine inaweza kuwa vinne vitano. Ni kwamba ile euro 100,000 zile ilikuwa ni pesa ambazo ni kwa ajili ya zile program kama nilivyosema kuwezesha kula.
Ndio, ndio, ndio.
Na swala langu la masomo pia lilikuwa liko pembeni kabisa, lihusiana na hiyo euro 100,000. Na swala la kibanda pale kama nilivyoongea, ilifika hatua tukasema hapana. Hili swala la kusema kwamba bwana Baruani kila mwisho wa mwezi unapewa labda tuseme dola 100 au dola 200 kusaidie kula na familia na nini. Wakati mwingine inakuwa kidogo inasumbua, inakuwa haiwezi kutosha kutokana na mazingira ya kambini. Bora tuitengeneze uwe mfuko mkubwa angalau kiwango fulani, alafu tuweke kitu kama kitega uchumi kidogo tu ambacho angalau hicho kitega uchumi ndio kitakuwa kinakupa hizo fedha za kila mwezi kwa ajili ya kujikimu.
Okay. Yeah, ndio.
Yalikuwa ni mawazo ambayo ninapendekeza kuwa ni mazuri, kwa sababu niona kwazi si vema kila mwezi ile 100,000 tena 100,000 inatumwa mara bora jamani tuangalie mfuko kama wote ni kiasi gani, tununue vitu ambavyo angalau kitega uchumi ili hizo simu za mara kwa mara na email hizo tuachane nazo, kitega uchumi kitupatie hizo fedha. Kwa hiyo kile kibanda ilikuwa na maana ya kwamba kutusaidia familia kuweza kuishi, kununua chochote. Unaweza kununua dagaa kidogo wa Mwanza, kanunua kisamvu kidogo, kanunua viazi, ukanunua hata kilo moja ya nyama siku moja kwa njia hiyo, kwa sababu kama unavyojua kambini haturuhusiwi, watu walikuwa hawaruhusiwi na mpaka sasa hivi hawaruhusiwi kufanya vitu vingi sana. Huwezi kununua gari, huwezi kununua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima viendane na yale mazingira ya kambi ili uweze kuishi vizuri. Kwa hiyo hicho kibanda hakikuwa kabisa hakihusiani na hiyo euro 100,000, wala hakihusiani, ilikuwa ni fedha ambazo zilikuwa za kwangu za kupewa kila mwezi kwa ajili ya kujikimu na familia.
Okay, sawa.
Nikaona mfuko wote mzima ufanyiwe vitu fulani ili angalau huo unatuingizia kipato. Na ukiangalia vizuri ni kwamba kipindi hicho ile ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa imepamba moto. Kwa hiyo alikuwa ni mawazo mazuri kulingana na kipindi hicho. Kwa hiyo wala akikuwa na uhusiano wowote na hizo fedha na hivyo.
Na kweli ulinufaika, na kweli ulinufaika na hiyo. Na kweli lilikunufaisha swala hilo la banda la video lilikunufaisha kipindi hicho?
Ndio. Ya kipindi hicho kama unavyojua, nafikiri watu wengi watakuwa wana uzoefu wa hayo mambo. Zilikuwa ni fedha, huwezi kukosa cha kununua dagaa, huwezi kupata fedha, huwezi kupata kiwango kikubwa, lakini angalau huwezi kulala njaa.
Yes.
Katika mazingira hayo utapata chochote cha kula, lakini sio kwamba ulikuwa unatosheka kivile, hapana, lakini huwezi kulala njaa.
Okay, sawa. Na labda sasa tuseme ya kwamba kutokana na hilo nimepata picha hapa kutokana na maneno yako. Kumbe mkimbizi ana haki ya kuwa na banda la video, iwe ni kama vile sehemu ya kumuingizia kipato cha kuweza kuiendeleza familia.
Ndiyo, mimi nafikiri si hatuwezi tu kuangalia kwenye upande wa kibanda cha video, tunaweza kuangalia kwenye vitu vingi sana. Unajua kwa yale maisha ambayo watu wako kambini.
Ndiyo, ndiyo. Na hapo hapo, na hapo hapo ndipo tutakapo na hapo hapo ndipo tutakapogusia sana. Hapo ndo ambapo napendelea tuweze kupagusia sana. Labda sasa nikuulize, nirudie nyuma kidogo pale uliposema kwamba baada ya kuweza kuanza kuzitembelea fursa hizo zilizokuja kuambatana na tuzo aidha ushindi ulioweza kuupata, hadi leo hii uliweza kuvuliwa ukimbizi na kwa sasa unafahamika kama raia wa Kongo. Ina maana kwamba wewe si mkimbizi tena. Lakini sasa kama wewe sio mkimbizi tena, kuna baadhi ya mambo uliweza kuyaanzisha pale kambini na yalianzishwa kwenye makambi kutokana na tuzo ulioweza kuipata ya ushindi wa kongamano hilo ambalo ni la kuweza kupaza sauti za watoto. Je, bado una haki ya kuweza kufuatilia na kuuliza maendeleo ya yale mambo ambayo yaliweza kufanyika kwa tuzo ulioweza kuzipata na kuweza kuyaanzisha yale mambo pale kambini?
Ndiyo, kwa bahati nzuri sana mara nyingi nilikuwa nikienda kwenye mikutano mbalimbali, nikikutana na watu huwa nawaambia watu kwamba hii kazi ambayo tunaifanya ni kazi, ni kama vile kazi ya kanisa.
Mm.
Unajua kazi ya kanisa mwisho wake ni mpaka kwenda mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo kama uko duniani lazima uifanye. Kwa hiyo ni kazi ambayo ninaendelea nayo, sio kwamba nilikuwa nikiifanya nikiwa kambini.
Mm.
Hata hapa nilipo sasa hivi ninaendelea kuifanya kwa sababu kama unavyojua dunia popote pale wakimbizi wapo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo ninaifanya popote pale, lakini ni kazi ambayo inazungumzia mtu mmoja.
Oh.
Mkimbizi ni mtu mmoja tu, utofauti ni nchi, lakini awe yuko kambini Nyarugusu Tanzania, au yuko kambi ya Kakuma Kenya, au yuko kwenye kambi ya Dzaleka, au yuko wapi, ni mkimbizi na anastahili haki ambazo zimeainishwa chini ya Umoja wa Mataifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo kazi naendelea kuifanya na kila mara nimekuwa nikipiga kelele sana napopata nafasi ya kukutana na viongozi wakuu ambao wanashughulikia na masuala ya wakimbizi, kujaribu kuwaambia kwamba kuna haya ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi, kuna haya yanatakiwa yarekebishwe, kuna haya ambayo yanatakiwa wayaangalie kama Yamekaa vizuri ili angalau watu waishi katika mazingira ambayo yana afueni kidogo. Kwa hiyo ni kazi ambayo naendelea nayo, naendelea kuifanya na inahusisha wakimbizi wote mpaka walioko Nyarugusu.
Okay. Okay. Sawa, na elimu ambayo umeweza kuipata kutokana na fursa hiyo ya ushindi wako ambao uliweza kuushinda, elimu hiyo uliweza kupata nafasi, aidha una nafasi ya kuweza aidha unaweza ukatuambia ya kwamba elimu yako umeweza kusomea maswala ya kuweza kujua haki na wajibu wa mkimbizi?
Ndiyo, kama gisi nimekuambia mwanzoni kwamba wakati nilipewa ile package ni kwamba unaambiwa utasoma mwenyewe kama utafanya shahada moja, kama utafanya mbili, kama utafanya mpaka daktari ni wewe. Kwa hiyo safari yangu bado inaendelea, na katika safari yangu ni kwamba nimepata nafasi ya kusomea kwenye masuala ya sheria, lakini sheria ambazo zinaishi sheria za haki za binadamu, lakini pia nimepata nafasi ya kusomea masuala ambayo ya kisiasa ambayo yanaitwa sayansi ya siasa.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo yote mawili ni mambo ambayo yanaungana na masuala ya wakimbizi, lakini pia yanaungana na masuala ya nchi yetu zote tulizotoka ambazo zinakumbwa na vita kila siku. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mpaka kwa sasa hivi nimebobea nayo kwa sababu ni ambayo nimeyasomea na ndio ninayoyafanya.
Okay. Sawa. Basi kwa muda huu basi waambie watu mkimbizi ni nani? Wale ambao wanaitwa, yawezekana mtu akawa anaitwa mkimbizi lakini hajui kwa nini anaitwa mkimbizi. Na kuna mtu mwingine anajiona yeye ni mkimbizi lakini anakosa kuitwa mkimbizi. Na kuna watu wengine wanasema tu mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi. Basi waambie watu wanaotusikiliza muda kama na huu, mkimbizi ni nani? Ainisho ya kumpata mkimbizi ni nani?
Sawa, watanisamea ndugu wanataka tutazama, kuna maneno nitakayotumia kidogo kwa lugha ya Kimombo kama wanavyosema Waswahili, ni kwamba kunaweza kukawa una tofauti mdogo sana kwenye kumwainisha mkimbizi ni nani, kwa sababu kwa Waingereza wanakuambia kuna mtu ambaye anaitwa refugees na kuna ambaye anaitwa asylum seeker.
Ndio. Ndio. Mm.
Hawa watu wawili kuna kitu kidogo sana ambacho kinawatenganisha.
Mm. Ndio.
Wakati wowote hao wawili ni waomba hifadhi na wote ni watu ambao wamekimbia, lakini tofauti wake ni mdogo sana ambao tunaweza tukaingia ndani huko tutaufungua vizuri tukipata muda ambao ni mzuri. Lakini kwa ainisho ambalo ni la pamoja ni kwamba mkimbizi ni mtu ambaye anaweza kuwa amekimbia vita, anaweza kuwa amekimbia masuala ya ukabila, anaweza kuwa amekimbia masuala ya kiuchumi, anaweza kuwa amekimbia masuala ya rangi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo swala lolote ambalo mtu anakimbia kutoka eneo lake kwenda eneo lingine kwa ajili ya kupata msaada, iwe ni swala la kivita, iwe ni mkimbizi, iwe ni swala la masuala ya kidini, iwe ni mkimbizi, iwe ni masuala ya kisiasa, huyo ni mkimbizi. Anaweza kuwa ni masuala ya ubaguzi wa rangi, huyo pia ni mkimbizi.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuainisha ainisho la pamoja la wote bila kudokoa ndani ndani kujua kwamba refugee, asylum seekers na nani, hao wote ni waomba hifadhi na wote ni wakimbizi.
Mm. Okay, sawa. Na kwa wale sasa ambao hawakuweza kukimbia bali waliweza kuzaliwa na wale waliokimbia, sijui nao wanaitwaje hawa watu?
Okay, sasa maana yake ni kwamba tunazungumzia wale vijana ambao baba zao walikimbia vita, tuseme labda miaka 1996 wakakimbilia Tanzania, au wale ndugu zetu Warundi ambao walikimbia kuanzia miaka ya 80, au wale wa Rwanda walikimbia miaka ya 72 wakafika Tanzania wakazaliwa pale.
Ndio. Mm. Ndio.
Hao tunaweza tukawaita na akina nani? Kwa sababu hao wao kukimbia, wao wamezaliwa kwenye mazingira yale.
Mm.
Hilo swala limekaa kisheria zaidi na tutajaribu kulifungua vizuri ili wanaotufuatilia watufuatilie vizuri.
Mm.
Limekaa kisheria kwa sababu masuala ya wakimbizi ndiyo yanakuwa na mwavuli ambao unakuwa unahusisha masuala ya haki za binadamu ambazo zinafanana.
Mm.
Kama mtu akikimbia haki zake ziko hivi, lakini hizo sheria zinakuwa zinaendana pia na nchi husika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sheria za haki za binadamu zinazosema kusema swala la wakimbizi kwa nchi kama vile Tanzania ni tofauti na itakavyokuwa kwa Kenya kulingana na sheria zao za ndani zinakaaje. Kwa Kwa sababu anakuambia wamambo anakuambia kwamba haki hizo za zinaitwa international laws ziko limited, ni fupi, sio hazifunguki sana kulinganisha na sheria za ndani. Kwa maana yake ni kwamba serikali ya Tanzania inaangalia sheria zake za ndani na kuchukua kidogo kwenye sheria za kimataifa ambako tunazijua ni unapata hifadhi, unapata haki ya chakula, unapata malazi, sehemu ya kulala, nyumba sijui wamejenga au utajenga mwenyewe, lakini unapewa labda matofali, unapewa maturubali, unapewa vyombo vya kupikia, unapata huduma ya afya. Hizo ni haki ambazo zimeainishwa kimataifa hizo. Lakini kwa sheria za ndani sasa tunapoenda kugusa kwenye vitu ambavyo ni maalum kama hilo swala la uraia hii. Kwa maana yake hapo tunazungumzia hao vijana hao, je, wao ni raia wa wapi? Je, watakuwa ni Wakongomani au watakuwa ni Watanzania? Kwa sababu wao hawakukimbia, wao wamezaliwa Tanzania. Sasa tukiingia ndani sasa kuanza kutathmini sasa kuangalia kisheria namna ya kupata huo uraia. Kwa mfano kwa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ni iko chini ya sheria za uraia za Tanzania, na sheria za uraia za Tanzania zimewekwa, ziko wazi kabisa. Kuna aina tatu ya sheria za uraia za Tanzania. Kuna ule uraia ambao ni wa kuzaliwa. Huo uraia wa kuzaliwa huo wanaufananisha lazima uwe na wazazi wako ni wote ni wa Tanzania. Lakini pia wanaangalia sheria za uraia namba mbili ni kuangalia uraia ule wa kurithi. Uraia wa kurithi unaweza ukarithi labda kwa baba yako Mtanzania au kwa mama yako Mtanzania au kwa babu yako Mtanzania. Hizo zinakuwa ni moja kwa moja umerithi kutoka kwa watu. Lakini pia sheria ya tatu ambayo wanaita ni kwa ni uraia wa tajinisi, ambao huo uraia wa tajinisi wenyewe ni uraia wako wewe wa kutuma maombi. Maana yake ni kwamba una umri wa miaka 18, sasa unakaa chini, unaenda kwenye serikali, bodi ya mambo ya Wizara ya Mambo ya Ndani, unaandika, unatuma maombi ya kuomba uraia ili upewe. Na unakuwa na sheria zake, unasema kabisa kwamba lazima uwe umeishi Tanzania miaka 10 kwa sheria za Tanzania za uraia, uwe umeishi Tanzania miaka 10, lakini pia ule mwaka wa kuomba ule uwe umeishi Tanzania miezi 12 mfululizo bila kutoka. Lakini pia unatakiwa uwe na hati ambayo sio chafu, maana yake ni kwamba usiwe na kesi kesi na nini. Wanaangalia kwa upande huo kuhakikisha wazi kwamba wanamchukua mtu ambaye yuko halali. Sasa kwa ndugu zetu ambao kambini, swala lao limekaa tofauti kwa sababu linahusisha nchi mbili, linahusisha sheria za kiraia za Kongo lakini pia na za Tanzania. Kwa Kongo ni kama Tanzania vile vile, maana yake ni kwamba watoto wengi ambao wamezaliwa kambini ambao wazazi wao walitoka Kongo, wao moja kwa moja wanapata uraia wa kurithi kwa sababu wanakuwa wameurithi kwa wazazi wao. Na kama unavyojua Kongo ni wanatumikisha mfumo wa mfumo dume, yani mfumo wa mzazi wa kiume, patriarchal system wanaiita. Kwa hiyo ile patriarchal system, ile mfumo wa kiume, wale watoto wote wanakuwa moja kwa moja wanaingia katika mfumo wa nini, wa wazazi wao, baba yake na mama yake pia akiwa ni Mkongomani, kwa moja kwa moja anakuwa Mkongomani. Kwa hiyo kunakuwa kuna huo ugumu waende wapi, lakini mwisho wa siku wanaamua kwenda kwenye upande wa nani? Kwenye upande wa baba ambao ni Kongo, kwa sababu sheria za Tanzania kama hujatuma barua ya kuomba maombi ya uraia, maana yake ni kwamba kwa uraia wa kuzaliwa ambao wazazi wako mmoja ni Mtanzania haujapata, kwa sababu wewe wazazi wako wote ni Wakongomani. Lakini pia kwenye upande wa kurithi, wewe baba yako, babu yako, nani wote si wa Tanzania, ni Wakongomani. Kwa moja kwa moja njia pekee ya kuweza kupata uraia wa Tanzania ni kutumia uraia wa tajinisi ambao ni wa kuomba, unatuma maombi unakubalika. Lakini kama sheria ya Tanzania haijafungua milango kuruhusu watu watume hayo maombi ya kuomba uraia wa tajinisi, inakuwa ni ngumu sana kwa hao ndugu zetu kujiita ni wa Tanzania kwa sababu tu wamezaliwa Tanzania.
Okay, sawa. Na tuseme kwamba tunaendelea kukusikiliza vizuri, na hii hapa ni faida kwa wale ambao wanaotufuatilia muda kama na huu. Na tena uzuri wa bahati ni kwamba wewe ambaye unayetuambia, unayetutolea hili ambalo hatulijui, sisi wapokeaji tunaipokea ni elimu, kwa maana muda mwingine kutokujua kunamsababisha mtu kusema mambo mengi sana, na hapa unatufungua sana. Okay, na hili lengine sasa la tuseme huduma Huduma za wakimbizi kuwa zinapishana, namna anavyohudumiwa mkimbizi Tanzania na namna anavyohudumiwa mkimbizi South Africa, anavyohudumiwa mkimbizi Kenya, anavyohudumiwa mkimbizi Msumbiji, inakuwa inapishana, na wala sio malezi tu, hata vyakula wanavyovipewa. Je, vyakula hivi ambavyo vinakuwa vinajulikana ya kwamba anayehudumia mkimbizi duniani ni shirika la kuwalea wakimbizi ambayo ni UNHCR. So huduma hizi zinakuwa zinapishana kwa nini? Mara tunakuja kumuona mkimbizi wa Tanzania anapokea unga ambao labda umeoza, tunakuja kumuona mkimbizi wa Kenya anapokea unga bado ni mzuri, anapokea huku akiwa anapokea na sukari. Tunamuona mkimbizi wa Msumbiji anapokea hivi. Huduma hizi nazo zinakuwa zinapishana kisa kitu gani zaidi sana?
Ndiyo, hapo sasa itabidi sasa tuanze katika swala la kuchambua nchi kwa nchi na namna ambavyo wanashughulika na watu wao. Ukiangalia kwa serikali ya Tanzania wao wanavyofanya, maanake ni kwamba unapewa huduma, nyie wakimbizi mko kwenye makambi, mnahudumiwa mkiwa kwenye makambi. Ukitoka nje ya kambi lazima uombe kibali na nini ndo unatoka nje, na siku zako lazima zinajulikana kwamba unatoka nje ya kambi kwa siku kadhaa, baada ya hapo unatakiwa urudi. Na kule unapokwenda lazima uripoti kwenye ofisi ya mkuu wa makazi, nijue kama umefika, umeripoti, na ukirudi unafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa Tanzania hiyo imekaa hivyo, wametengeneza mazingira kwamba hawa watu ni watu ambao wamekuja kwa muda, hawatokaa, ni watu ambao wanakuja kwa kutokana na changamoto fulani fulani ambazo zinaweza zikamalizwa labda kwa ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu. Hata kama ukiangalia kambi ya Nyarugusu imekuwa kwa miaka zaidi ya 20, ni matokeo hayo. Lakini kwa sheria za Tanzania, mkimbizi ambaye amekimbia katika yale mazingira ambao wanaweka kambi kule, maana yake ni kwamba huyu mtu anakuja hapa kwa swala la muda, muda wote anaweza karudi kwao. Kwa hiyo hatuwezi kumuingiza katika mfumo wa nchi aanze kuishi kama wananchi wengine. Lakini ukiangalia kwa nchi kama South Africa kwa mfano, wao wamekaa tofauti kabisa. Wao South Africa hawana swala la makambi ya wakimbizi, hapana.
Ndio.
Unapofika kwenye sehemu ya kuingilia, kama umeingia kwa kutumia ndege, swala la uhamiaji, kama umetumia kwa kuingia kupitia barabara, unafika ofisi za uhamiaji, unajitambulisha, unaomba hifadhi ya ukimbizi, unapewa karatasi ya kwamba umekuwa mkimbizi labda kwa muda wa miezi 6 kwa ajili ya kufuatilia kesi yako hadi uje ukubaliwa baada ya muda kadhaa. Unakwenda kuishi popote unapotaka kuishi South Africa, eneo lolote unataka kuishi, popote unapotaka kuishi, inalingana tu na uwezo wako tu. Serikali hawatakununulia suruali, hawatakununulia pipi, hawatakununulia chochote, lazima ujipambanie na unaishi pamoja na wa South Africa wenyewe, wananchi wao, sehemu yoyote sawa sawa. Lakini pia unakwenda kama ni mtoto unakwenda shule, unakwenda shule za South Africa, mnasoma wote pamoja. Kama ni hospitali mnakwenda wote hospitali moja. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa hizo nchi na huduma ziko tofauti. Lakini mambo mengine, mfano kwenye kifaa cha chakula, vitu vingine vinaweza na masuala ya kilimo. Mfano kama kwa Tanzania serikali wananunua mashirika makubwa hayo kama vile World Food Program, wananunua kwa wakulima wakubwa wakubwa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inatokana na kwamba kwa Tanzania wananunua kutoka kwa wakulima wa maeneo gani, lakini pia chakula kinakaa muda gani kwenye hayo maghala, kwa sababu hicho chakula kinacholimwa huwa hakitoki moja kwa moja na kuja kuliwa. Maana yake ni kwamba kinahifadhiwa kwenye yale wanaita maghala ya taifa. Inaweza kakaa huko chakula ikaa miaka miwili, mitatu, minne, pale ambapo unaweza ukaona bana, kuna machafuko yametokea mkoa fulani huko, kuna mvua zimenyesha, watu hawana vyakula na nini. Serikali inasema kwamba kwenye ghala la taifa kuna kiwango hichi. Kwa hiyo vile vyakula vile vimekuwa kwenye maghala vimehifadhiwa kule, vinapewa dawa kwa ajili ya kudumu kule ili vije kutoa huduma kwa watu. Kwa hiyo inaweza kuwa pia hilo pia ni tatizo kutokana na wapi ambako mnanunua hivyo vyakula. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio yanakuwa yanatokea. Lakini pia mambo mengine yanaweza kuwa masuala ya kisiasa kama unavyojua. Popote ambako kuna wakimbizi, kuna watu ambao wanatumia zile fursa kwa ajili ya kujibinafsisha, wapate fedha, watajirike. Kwa hiyo mtu anaweza akaambiwa bwana, fedha hizi ziko hapa, akapewa tenda hii hapa ya kulisha watu chakula wakimbizi.
Ndio.
Basi badala ya anunue chakula ambacho cha kiwango kizuri, cha bei nzuri, anakiacha na kwenda kununua chakula cha bei ambayo iko imeshuka, ambacho sio kizuri, hakijaandaliwa katika mazingira mazuri.
Kwa sababu tu wanataka tu wapate faida kubwa. Kwa hiyo hizo ndio zinakuwa changamoto hizo, masuala ya kisiasa, lakini pia ruhusu na wapi unanunua chakula na kwa wakulima namna gani.
Okay, sawa. Da, hehe. Tumejua mengi bana. Sasa baada ya wewe kuweza kuyajua yote haya, umeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea baadhi ya makambi mbalimbali?
Ndio, kwa bahati mbaya sana kwa upande wa Afrika sijapata nafasi ya kutembelea makambi mengi kwa upande wa Afrika, japokuwa nimekutana na kwenye mikutano mingi nimekutana na wakimbizi wengi kutoka makambi mengine tulikuwa tukizungumza, lakini kutembelea mfano kama makambi ya Kenya, makambi ya Malawi, sijawahi kupata nafasi ya kwenda kutembea kwenye mazingira hayo, lakini nimepata nafasi ya kutembea mfano kama nchi za Ulaya nyingi, mfano kama Uholanzi ambako nilikwenda mwaka 2015, 2016.
Okay.
Kulikuwa kuna wakimbizi wengi kipindi kile, kama unavyokumbuka, kutoka Syria, walikuwa wametokana na ile hali iliyokuwa inatokea kule ya kivita nchini mwao. Kwa hiyo walikuwa wametapakaa nchi nyingi sana za Ulaya, ukiangalia Ujerumani, ukienda Sweden, ukienda Norway, ukienda mpaka Uingereza, ukienda mpaka Uholanzi na Ubelgiji, walikuwa maeneo mengi sana. Kwa hiyo nilipata nafasi sana ya kukutana nao kule, kuzungumza nao, kutaka kujua hali yao ikoje na mazingira na nini, lakini kama nilivyokuambia, nchi za wenzetu ziko tofauti sana na kwa Tanzania, kwa sababu kule hakuna makambi, watu wanaishi kwenye maeneo pamoja na watu wengine, pamoja na kwamba wewe ni mkimbizi unakwenda kushughulika kwenye masuala yako, lakini una kazi, unafanya kazi kama wengine, haujatengwa kwamba unatakiwa unawekewa eneo kwamba mpaka wako ndo huu, utakiwa kutoka nje ya hapa, na ukitoka nje ya hapa kuna moja mbili tatu. Lakini wakimbizi wapo na walikuwa wanapata huduma ambazo ni huduma nzuri sasa kutokana na mazingira ya nchi husika.
Okay. Sasa kutokana na vile ambavyo ulivyoweza kufika sehemu yenyewe ya tukio kwenye makambi mbalimbali duniani kama hivyo unavyotuambia, umefika nchi mbalimbali za Ulaya, umetembea nchi mbalimbali za Afrika ambazo zinawalea wakimbizi, licha hujafika baadhi ya nchi zingine ambazo zimewalea wakimbizi kwa muda mrefu, lakini licha hujafika hapo, basi yawezekana basi utakuwa unafuatilia namna gani wakimbizi wanavyoishi kwenye nchi hizo, na kama ufuatilii basi utakuwa basi hata unaelezwa na watu wengine ambao labda wameweza kupata nafasi ya kukwambia namna gani wanavyoishi kwenye makambi yao. Hivi ukiambiwa uweze kutaja orodha ya nchi tano ambazo zinawalea wakimbizi vizuri barani Afrika, alafu tutajie nchi mbili ambazo zinawalea wakimbizi vibaya barani Afrika, naomba uweze kutuambia, alafu watazamaji waweze kutusikiliza.
Yes, kwenye kutaja kwamba hizi nchi tano zinalea wakimbizi vizuri na hizi nchi tano zinalea wakimbizi vibaya, wakati mwingine uzuri na ubaya watu wengi wanaweza wakashindwa kuuelewa kwamba huu umemaanisha huo ndio uzuri, huo ndio ubaya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukaongea kitu ambacho wewe unaamini.
Ndiyo.
Dunia sasa hivi watu wengi hawapendi ukweli. Kwa hiyo ukiamua kuzungumza ukweli wa huu ndio ukweli wangu kwamba haya mazingira hawa wanafanya vibaya, hawataamini, wataona kama vile unaonea, lakini pia yanaweza kutokea mengine na kutokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema kwa uzoefu ambao nimepata kutokana kwamba ni baada ya kuzunguka maeneo mbalimbali kama nilivyokuambia, moja ya nchi za Ulaya nilifikia kuangalia wakimbizi kule, lakini pia nimesahau niliwahi pia kufika nchi ambayo inaitwa Jordan ambayo iko Middle East, na nilipata nafasi ya kwenda kuwaona wakimbizi kwenye makambi kule kutoka watu kutoka Syria. Kwa huo uzoefu kama nilivyosema, mimi nafikiri sehemu nzuri au nchi nzuri ambazo zinalea wakimbizi vizuri ni zile nchi ambazo zimetengeneza mfumo mzuri wa kuishi na pamoja na kwamba wewe ni mkimbizi, lakini unaishi pamoja na watu wa nchi. Maana yake ni kwamba na wananchi wa nchi husika.
Ndiyo.
Kama gisi nilivyokutolea mfano, nimekuambia ukifuatilia kwa nchi kama South Africa, ukienda kwa nchi nyingi za Ulaya, ukienda mpaka Marekani, ni kwamba hata kama unakwenda kuingia unaomba hifadhi, hawakuweki kwenye kambi ya wakimbizi.
Ndiyo.
Unachanganyikana pamoja na wengine, pamoja na kwamba wewe ni mkimbizi, unaishi pamoja na wengine. Yes, tunaweza tukaelewa ni masuala ya kisiasa, kila nchi na taratibu zake na sheria zake.
Ndiyo.
Mara nyingi haya masuala mengine na masuala ya Masuala ya ulinzi na usalama yako hapo ndani, lakini kwa nchi nyingi ukiangalia kwa asilimia, nchi nyingi sana hazina makambi ya wakimbizi. Zimeweka mfumo mzuri tu kwamba huyu mtu ni mkimbizi ndio, na haya ndio makaratasi yake, na lazima aende kwenye ofisi hii asaidiwe basi. Mambo mengine yote unakuwa unaishi kama mwananchi wa kawaida. Mimi ninavyoamini, naamini mkimbizi ni jina tu. Mkimbizi hana chapa kwamba limebandikwa usoni kwamba watu watajua ukipita pale, huyu ni mkimbizi. Lakini ukishamtengenezea eneo usije kwamba bana wewe unakaa hapa, maana yake ni kwamba mtu mwingine akipita akiambia bana nini kinaendelea pale, kwambia yule ni mtu wa namna moja au mbili. Sasa kidogo hiyo inakuwa kidogo inamfanya yule mtu anajihisi kama vile ametengwa vile.
Ndio. Yeah.
Japokuwa anaweza kusema yeye ni masuala ya kiusalama na ulinzi na nini, lakini mtu anahisi kama vile ametengwa, kama hutaki akusogea, hutaki mkae pamoja, wakati sote ni binadamu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na hatuna tofauti wowote wa ajabu.
Yani ndio.
Tofauti wetu tu ni kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Kenya, huyu ni South Africa, huyu ni Marekani, lakini sisi wote ni binadamu, tuna damu, tuna maji, tuna nyama na mifupa.
Okay. Yani umetufungua mengi bana na umetusababisha tuweze kujua mengi sana. Sana tena sana. Kiupande wangu leo hii umenipatia kozi, umeniingiza darasa ambalo natakiwa niweze kutoka na pointi hata zimoja 6 kwa 10 hivi. Sawa bana. Sasa labda tu jambo lingine hapa ambalo labda tunaweza tukaliongelea, kwa maana tuweze kuambia wafuatiliaji wetu ya kwamba tutakuwa na muda mwingi sana wa kuwa tunapata mengi sana, kujua mengi sana kutokana na haki ya sauti, aidha sauti ya Mwafrika kuweza kusikika, uwe raia, usiwe raia, sehemu popote pale ulipo unatakiwa uweze kusikilizwa, hiyo haki ipo. Sasa hapa tunaongea naye ni mmoja kati ya watu ambao wanaotetelea haki za binadamu, amebahatika kuchukua nafasi hiyo ya kupata hiyo cause, hususan kitu ambacho labda kimeweza kumtetelea vizuri sana, ambacho kimenisababisha hadi na mimi niweze kumuona ni mtu muhimu licha ya kuweza kuvuliwa ukimbizi, lakini anakumbuka ya kwamba yeye kabla hajafika hapa alipo leo hii alikuwa ni mkimbizi. Wengi wetu tupo Marekani, labda mimi nilikuwa sijakwambia mimi nipo Marekani, lakini huku watu wengine ukipenda kuambia kwamba wewe ulikuwa mkimbizi na hivi, unaona yani anaona kama vile unamtusi hivi, aliyakuwa sio vizuri kuweza kusahau sehemu ambapo iliyokuwa daraja ya wewe kukuvusha. So hili ni jambo ambalo kiupande wangu nalivunia sana. Sasa ndugu yetu, kuna lile ambalo sasa linaloendelea sasa hivi kwenye kambi ambapo uliokuwepo bana, sijui kama kutakuwa kumebaki ndugu, kutakuwa kumebaki wazazi, yani sijui, aidha siwezi nikasema kiundani kama nani ndugu yako aliyebaki pale, za rafiki 1 2 3, lakini najua marafiki watakuwepo. Upande wa ndugu sina uhakika. Leo hii wakimbizi ambao wapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wameambiwa ya kwamba licha ya machafuko yanayoendelea ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, basi kuna wito na ujumbe uliotoka kwenye ofisi ya rais na wataka wakimbizi waweze kujiandikisha kwa hiari, licha sehemu waliotokea, mkoa waliotokea wa Kivu ya Kusini kuna machafuko, basi wataweza kupelekwa kwenye mkoa mwingine kwa sababu Kongo ni kubwa na inahitaji raia wake waweze kurudi ili waendelee kuishi ndani ya nchi yao na waendelee kuitetelea nchi. Unatuambiaje hapa kiongozi kwa hili sasa? Sijui kama bado hamjalisikia huko.
Mimi nilikuwa nafuatilia na hili swala mpaka sasa hivi nimelifanyia pia utafiti kuweza kujua sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha yote mambo mengine kuweza kutokea. Kwanza kabla sijaelekea huko, ningetaka tu kuacha nimeweka kitu kimoja kwamba pamoja na kwamba mimi niliondoka kambini pale, lakini roho yangu mimi kila siku huwa inaniambia kwamba kama Nyarugusu ingepewa hadhi ya kuwa nchi, yani iwe kama ilivyo Tanzania au kama iwe nchi kama ilivyo Kongo, mimi ningesema ningejivunia kuwa raia wa nchi ya Nyarugusu kwa sababu ni miongoni wa maeneo ambayo yamenifanya niwepo hapa nilipo, niwe hivi nilivyo.
na niwe nafanya haya ambayo nayafanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba sio mkimbizi tena, lakini bado mimi naamini wazi kwamba kitovu changu bado kina muunganiko na lile eneo, kwa sababu si mimi tu, watu wengi sana ambao waliwahi kupitia pale, ambao wako katika mazingira maeneo mengine sasa hivi wanajua umuhimu wa ile kambi, wanajua thamani yake, na hawezi kuvumilia kukaa kimya pale ambapo wanaona wazi kwamba watu walio katika yale maeneo wanafanyiwa ndivyo sivyo, aidha kwenye masuala ya kisiasa na maamuzi mengine. Kwa hiyo inakuwa inaumiza sana. Sasa tukirudi kwenye hiyo pointi ya hizo taarifa ambazo zilitokea, kama unavyofahamu, viongozi mawaziri walitumwa na rais kwenda kutoa taarifa kwa wakimbizi kuhusu kujiandikisha kwa hiari kurudi nchini. Mimi nafikiri si kitu kibaya kuandikwa kwa hiari, sio kitu kibaya, wala kurudi nchini kwako sio kitu kibaya, lakini vitu vingine lazima vifanywe kwa utaratibu vizuri, lakini pia vitu vingine visiingizwe sana siasa siasa, kwa sababu wakati mwingine siasa siasa hizi kwa Afrika zinakuwa zinaturudisha sana nyuma. Ukiangalia kwa sasa hivi, mfano asilimia kubwa ya watu wengi sana walioko Nyarugusu ni wengi ambao wametokea katika mikoa ya Kivu Kusini na Kivu ya Kaskazini. Yale ndio maeneo ya watu wengi, asilimia 95 na kuendelea wametokea yale maeneo. Sasa viongozi wa kiserikali unapoenda kuwa nao watu unawaambia kwamba pamoja na kwamba maeneo yao walikotoka sio salama, wanaweza kwenda kwenye mikoa mingine. Hiyo kwa hali ya kawaida au akili za kawaida unawaambia kwamba mimi sitapata suluhisho ya amani katika yale maeneo. Maana yake ni kwamba yale maeneo yataendelea kuwepo na vita vile. Kwa hiyo kama nyinyi mnataka kurudi, muende katika maeneo mengine. Wakati viongozi mliopewa majukumu na wananchi kuwaongoza, hamtakiwi kuonesha wazi kwamba mmeshindwa kutekeleza wajibu wenu wa kuwaletea watu wenu amani, kwa sababu ndicho mlichokisema kwamba mkinichagua mimi nitaleta amani. Mimi nafikiri wazo la kwanza ambalo ni zuri na ambalo kila mmoja anaweza kulikubali, mtu yeyote mwenye akili timamu, kwamba lazima kwanza watu wapate amani katika maeneo yao. Ndio watu hapo kambini unawaambia kwamba wakirudi waende katika maeneo mengine, lakini wale ambao wako katika yale maeneo ambayo yana vita, wewe unawathamini wale watu au unaona umuhimu wa maisha ya wale watu? Sasa kama huwezi kuona umuhimu wa watu ambao wako katika mazingira ambayo wanauawa kila siku, dada zetu wanauawa kila siku, mama zetu, dada zetu wanabakwa kila siku, hiyo huruma unayoipata ya kwenda kuwaomba watu ambao wako kwenye nchi nyingine waende warudi katika mazingira mengine, wakati watu ambao wako kwenye nchi yako ambao wewe upo kama kiongozi umeshindwa kuwaletea amani, unaona kwamba ni vitu ambavyo vinafanyika kiolela zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba kama nilivyoongea mwanzoni, mimi nimewahi kupata nafasi ya kutembea kwenye baadhi ya maeneo na ishu nyingi duniani. Mfano kama ukizungumzia swala la nchi kama Syria, kuna wakimbizi wengi sana walikimbia kipindi hicho kuanzia mwaka 2015 kuja hivi kwenye nchi za Ulaya, na wakati ambapo yale maeneo yao hali katika maeneo fulani ilikuwa imetulia ikawa nzuri, serikali ilituma maombi kupitia balozi zake kwamba nchi maeneo mengi yamekuwa na amani, kwa hiyo wananchi wanaweza wakarudi. Lakini swali kubwa ni kwamba mtu ambaye ametoka Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, na ukiangalia nchi yetu ya Kongo ile ilivyogawanyika katika kila upande wa lugha na tabia, manake ni kwamba watu wa kusini na kaskazini wa Kivu asilimia kubwa wanazungumza Kiswahili, na pamoja na kwamba kuna makabila mengi, lakini kile Kiswahili chetu kile kinafanya kama tunakuwa ni kabila moja ile ambalo linaelewana na tunathaminiana na tunaelewana. Sasa ukitengeneza mazingira kwamba pamoja na kwamba kule hakuna amani, mnatakiwa mtoke muende katika maeneo mengine, ni sawasawa tu na kumtoa mtu kwenye eneo moja kupeleka eneo lile lile. Kwa sababu gani? Ukimtoa mtu kambini Nyarugusu unampeleka kwenye mikoa, tuseme labda unampeleka mikoa ya Kasai au mikoa ya kule juu Bakongo, maana yake ni kwamba yule mtu kule ni kama sawasawa na kwenda kuwa mkimbizi, kwa sababu anakwenda katika mazingira ambayo Watu waliomzunguka ni watu ambao hawaelewani, aidha kwa lugha, aidha kwa tabia. Simaanishi wazi kwamba wananchi hawawezi kutoka katika eneo moja kwenda eneo lingine, lakini hatuwezi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa niaba ya kwamba tunataka tu kwenda kuishi. Vitu vingine mtu unajiamulia mwenyewe, usilazimishwe na mtu, usisukumwe na mtu. Kwamba utatoka Kivu utakwenda kuishi Kinshasa bila kusumbua na mtu, haina shida. Lakini kwa mazingira hayo kwamba kwa sababu ya hiki sasa ndio uondoke uende ukae hapa, ni kwenda kufanya mtu tena yale yale masuala ya mawazo na saikolojia nini, kwenda kumuongezea mtu shida juu ya zingine. Lakini lazima tuwekane tu wazi, tuambiane tu kweli kwamba hata watu walioko kwenye hayo maeneo ambayo inasemekana yako salama, hayana vita, hawataki kuishi hayo maeneo, wanataka waondoke waende kwenye maeneo mengine, waende kwenye nchi zingine. Ni vitu ambavyo utafiti wa wazi umetuambia kwamba asilimia watu wengi kutokana na hali ya nchi ilivyo hawatamani kuishi nchini, wanataka waondoke waende kwenye mazingira mengine. Shida kubwa ambayo hawataki kuondoka ni kwamba asilimia kubwa hawana uwezo wa kuweza kuondoka. Lakini wakongomani wengi wakikuwa na uwezo wa kifedha, nafikiri asilimia chache sana ni ambazo zingeendelea kuwepo pale Kongo. Sifanyi kampeni watu waondoke, lakini huu ni ukweli kwamba kutokana na mazingira ya nchi yalivyokaa, watu hawawezi kuendelea kuthamini kuenda kuishi katika mazingira haya. Lakini pia kama viongozi mmekuja kuwaomba watu, kuambia kwamba wanaweza kwenda kwenye mikoa mingine, tuna reference huwa tunajirudisha kwenye utafiti. Tunaambiwa kwamba zamani swala la kwa hiari ilikuwa alianzi mpaka kuwepo na makundi ya watu kwanza yaende kule katika yale maeneo, yaende kuangalia, yaangalia watu wanavyoishi, mazingira yalivyo, maisha kwa ujumla. Alafu yale makundi ndio yaje na taarifa kwamba ndugu zangu, kule kulipokwenda hali iko namna hii. Ndio tulichokiona sisi. Zamani kuna kampeni ilikuwa ikiitwa Go and See, nenda ukajionee. Watu walikuwa wakitoka Nyarugusu, wanatoka makambi ya Lugufu, wanakwenda Kongo, wanakwenda kuangalia, wanapokelewa baraka pale, wanafanya wanazunguka katika vijiji vyote vile kuangalia, na wanarudi. Wakirudi wanakuja na taarifa, mimi nilifika Mboko, mimi nilifika sehemu, nilifika Andale, mimi nilifika Lweba, mimi nilifika huku, hali imekuwa sawa. Uliona wenyewe kipindi hicho, mimi nakumbuka vizuri, watu walianza kuandikwa, wakaanza kurejea, wakaanza kurudi kwenda Kongo. Lakini huo tofauti, utaratibu wote haukufuatwa, hukuweza kufanywa. Unataka tu watu wakatishwe tu waje waende kwenye mikoa mingine. Yes, ni masuala ya kisiasa, na wakati mwingine mimi kwa upande wangu siwezi kuona kama vile yana sura ambayo ni nzuri sana. Lakini kwa kumalizia kwa hiyo pointi, ndugu mtangazaji, kuna swali ambalo nilifuatilia ambalo mmoja ya wakimbizi aliliuliza pale, akasema kwamba nyie mnatuambia turudi Kongo tukakae kwenye maeneo ambayo hatujapata kuishi, amone kama tutakwenda kushindwa kuishi huko na mazingira yatakuwa ni magumu na nini. Kwa bahati mbaya sana yule waziri alimpa jibu la kisiasa, jibu la kisiasa kwamba nyie mnatoka hapa mnakwenda Marekani ambako hamjawahi kufika, lakini mnaishi kule. Hadi naweza nikatumia neno la kwamba huyu waziri alijitoa ufahamu, kwa sababu waziri anajua wazi kwamba Marekani ilivyo, swala la uchumi wake na mazingira ya masuala ya wananchi na nini ni tofauti na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uchumi wake na jinsi nchi ilivyotulia na mambo mengine. Kwa hiyo ukilinganisha hizi nchi mbili kwamba yes, naondoka hapa na kwenda hapa sijawahi kufika, lakini unafika sehemu ambapo tayari imeshaendelea, serikali inafanya kazi yake ipasavyo. Unafika kule watoto wanakwenda shule, una uhakika kupata kazi nzuri, una uhakika wa kununua gari, una uhakika kuishi kwenye nyumba nzuri, hata kama sio yako ulionunua, lakini unapanga kwenye nyumba nzuri. Ni tofauti na ukiniambia niende Kongo ambako hata walioko kule sasa hivi wanaishi maisha magumu. Sasa unapolinganisha vitu vyote viwili hivyo, unaona kabisa kwamba hili swali limekaa kisiasa zaidi, ni tofauti na ukweli halisi ambao watu wanatakiwa waambiwe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siamini kwamba ni mawazo mazuri, kwa sababu ni kwamba hayana maandalizi, yamekaa kisiasa zaidi, hakuna maandalizi yaliyofanywa wala hakuna jitihada ambazo zinafanyika ili nchi iwe na amani, lakini tu ni kutuambia wazi kwamba sisi kama serikali tumeshindwa kuwaletea amani kwenye maeneo yenu, kwa hiyo mwende sehemu nyingine.
Manake ni kwamba nyie viongozi hamstahili kuwa viongozi, kwa sababu kama ni viongozi ambao mmeshindwa kutatua matatizo, chuki, vurugu au vita kwa wananchi ambao wanatokana na wananchi wanakufa kila siku, maana yake ni kwamba uwezo wenu wa watu kuamini unakuwa ni mdogo sana.
Okay, sawa. Na nimeshukuru sana kwa majibu yako ambayo umeweza kuyatoa na ufafanuzi mzuri sana ambao umeweza kutupatia kwa muda kama na huu, na wakimbizi wakiweza kusikiliza hivi basi watasema ya kwamba aliyebahatika kuwa mshindi basi haikuwa bahati mbaya. Bali ushindi ule uliweza kumdondokea mtu ambaye hanastahili. Hebu basi washauri neno gani basi wana aiza uamuzi gani wanatakiwa waweze kuchukua? Basi tungeomba uweze kuwatolea ushauri wa mwisho wakimbizi wale ambao watakao kusikia na wale ambao tayari wameshakumbwa na ili agizo kutoka kwa rais ya kwamba anahitaji watu wake waweze kurudi ndani ya nchi ya Kongo, hata kama sehemu walizoweza kukimbia vita, ina maana kwamba mikoa yao bado ina vurugo, basi wanaweza wakapelekwa mikoa mingine kama ilivyoagiza serikali. Washauri wakimbizi ambao waliweza kupelekewa taarifa hiyo.
Mimi nafikiri ushauri wangu ambao naweza nikawapa ni kwamba Nyarugusu wameishi miaka mingi pale, tayari wametengeneza mazingira ya kuishi, lakini pia Kongo kwa taratibu za kurudi nyumbani, kwa upande wangu mimi sioni mwanga mzuri, kwa sababu nchi ikiwa salama, nchi ikiwa nzuri, mwanadamu yoyote yule hahitaji kuambiwa kwamba urudi. Kama nchi ikiwa salama na ikiwa nzuri, kila mtu mwenye akili atajua kabisa kwamba nchi yangu tayari ni nzuri, utaondoka mwenyewe bila kuambiwa uondoke. Tusilazimishane au tusilazimishwe, lakini kila mtu ajue kabisa wazi kwamba ujaribu kuangalia miaka ambayo umeishi kambini, kama utaamua kurudi kwa hiari kama inavyosemekana, kwa sababu hakuna sheria ambayo imewekwa kimataifa ambayo imesema kwamba mtu anaweza kurudishwa kwa nguvu, haipo. Nafikiri sheria zote zimeweka wazi kwamba lazima mtu arudishwe kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa, na kama ni kwa hiari basi iwe ni kwa hiari, lakini kama itafanyika ni swala lazima, hilo litakuwa swala lingine ambalo tutaachia jumuiya ya kimataifa ndio ifanye maamuzi kama itafika kwenye hatua ya kuwa la lazima. Lakini kama litabaki kuwa swala kwa hiari, maana yake ni kwamba basi waache wale watakaojisikia kurudi kwa hiari kama inavyosemekana tunavyofahamu, warudi kwa hiari. Na kama itakuwa la lazima, maana yake ni kwamba jumuiya ya kimataifa ndio itakayoamua kwamba hilo swala lifanyike kwa lazima.
Okay. Asante sana ndugu Baruani Ndume kwa yote yale ambayo uliweza kutufafanulia tusiyoyajua kutokana na ufinyo wa mawazo yetu, kutokana na ukosefu wa elimu ya yale mambo ambayo tunayoyawekea ubishi mitahani, aliyakuwa huku hatuyajui kiundani yakoje. Ni wazi kwamba haukuwa msiri kwenye maneno yako, tunakushukuru sana kwa hilo. Na pia katika maneno yako yote ambayo umeweza kuyaongea haukuweza kuegemea upande wowote, kwa sababu walio wengi sana baada ya kuanza kusomea elimu hizo zenu za siasa, kuanza kusomea mambo mbalimbali, basi wanaanza kuwa kama vile na upande fulani wanapoegemea, ili huu wengine upande wasije wakaonekana pabaya. Lakini wewe umeweza kutunyoshea vizuri ili tuweze kujua lipi ambalo lipo wazi kabisa tunalotakiwa tuamini ya kwamba hili hapa hatutendewi haki na hili hapa tunatendewa haki. Na pia umeweza kutuonesha wazi ya kwamba mambo mengine yanakuwa yanapishana kwa huduma za wakimbizi, si kana kwamba ni taratibu za Umoja wa Mataifa, bali serikali inayowalea wakimbizi, aidha nchi inayowalea wakimbizi inakuwa inatanguliza sheria zao za malezi ya watu hao ndani ya nchi yao. Pia hilo ni jambo ambalo pia linalotakiwa watu wengine waweze kulifahamu vizuri sana. Na pia tuseme ya kwamba kwa wewe ambaye umeweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati kwa muda kama na huu, tunaendelea kukuambia kwamba tutakuwa na ndugu yetu Baruani Ndume Mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kujua mengi tusiyoyajua na yatakayoweza kutuambia lipi tunalotakiwa kuweza kulipazia sauti ili liweze kuleta haki ambayo tunataka kunyang'anywa, na lipi ambalo hatutakiwi kuweza kuliongea, kwa sababu tukiliongea jambo ambalo halikutakiwa kuongeleka basi linaweza likachafua maji ambayo yalikuwa masafi. Kwa hivyo tutaendelea kuwa naye, mwanzo ni leo na mwisho hatujaujua. Basi tutakuomba uweze kufika hapo kwenye kiboksi chetu, haiza kwenye sanduku letu la mahoni, basi dondosha komenti yako hapo, tutaweza kulisoma honi lako, alafu tutakufuata kwenye kipindi kijacho. Kwa mfano ni swali, ni pendekezo, aidha ni shukurani kwa yale ambayo umeyasikia kutoka kwa ndugu yetu Baruani Ndume, basi tutaweza kuyasema yote kwenye kipindi kinachokuja ili na yeye aweze kujua ya kwamba ni wangapi ambao wameweza kufuatilia vizuri na kuweza kutoa maoni kwa haya ambayo yanayoendelea. Asante sana kwa kuweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati. Ulikuwa nami Nicholas Uji, nayepatikana hapa kwenye nchi ya Marekani, jimboni Kentucky, jiji la Bowling Green ndipo napopatikana. Na pia Baruani pale basi angeweza kuambia watu, uliwaambia watu jina mtoto wa Afrika, basi waambie ni wapi ambapo unapopatikana kwa sasa.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia tu, nataka niwaambie watu kwamba mimi sasa hivi katika mfumo wa maisha yangu na makazi yangu niko nchini Afrika ya Kusini, katika mkoa jimbo la Western Cape na katika mji au city au jiji la Cape Town. Kwa wale ambao wana ndugu, wana familia, wana marafiki ambao wako South Africa, ambao wako Western Cape, ambao wako Cape Town, tuwaambia wazi kwamba tuko na ndugu zao hapa na maisha yanaendelea kwa sasa hivi.
Asante sana.
Hapa ndipo kwenye makazi yangu. Sijajua siku za mbeleni itakuwaje, lakini kwa sasa kutokana na majukumu yangu hapa ndipo makazi yangu yalipo.
Yes. Na kabla kabisa hatujaweza kukuacha ili uweze kupumzika, ndugu Baruani Ndume, katika mahojiano yetu yote mwanzo hadi tamati ambapo tumefika muda kama na huu, haukuweza kuwataja, sijui kama ni kwa sababu sikukuuliza, lakini hata kama hujaulizwa basi ungeweza kuwataja ni wakina nani walioweza kusimamia shughuli zote hizo ambazo uliweza kuingia kwenye masuala ya kuanza kushindana huko, viongozi wako, basi kwa wale ambao bado unawakumbuka waliopo hai na wale ambao Mungu tayari kashawachukua, basi ungeweza kutuambia ili waweze kusikia salamu zako ambazo umewapatia na vijana wenzako ambao uliweza kushirikiana nao kipindi hicho, basi wasalimu basi kwa kipindi hichi ambacho tumefanya na wewe.
Ndio mimi kwa watu ambao wamenisaidia, watu ambao tumesaidiana, watu ambao wamefanikisha yote ambayo tuliweza kuyafanya na mpaka sasa hivi list yangu inaweza kuwa kubwa na ndefu sana, lakini kwa kifupi naweza nikasema wazi kwamba kwanza lazima niwashukuru waliokuwa wakuu wangu wa vijiji, kwa sababu mimi niliishi kwa Lugufu niliishi A ya 13.
Ndiyo.
Kwa hiyo viongozi wangu wa kijiji kipindi hicho, kina mzee wangu Kasala alikuwa ni kiongozi wangu wa kijiji, lakini pia nishukuru viongozi wangu ambao waliniwezesha kwenye masuala ya shirika la World Vision. Nitaanza na kiongozi wangu, miongoni mwao alikuwa ni mzee wangu Matanda Buloze ambaye sasa hivi yuko nchini Marekani, lakini pia na mzee wangu alikuwa anaitwa Loya Sadik, kwa sasa hivi anaishi nchini Australia. Kuna mzee wangu anaitwa Obe ambaye baadaye aliondoka kwa yari akarudi nyumbani DRC. Lakini kwa juu zaidi nilikuwa na viongozi wangu ambaye kwa mkuu wa kitengo kipindi hicho alikuwa anaitwa Mama Edith Pagula. Kuna wazee wangu kina Vincent Mhangwa ambaye alikuwa ni camp manager kipindi hicho kwa World Vision. Lakini pia mwingine kiongozi ambaye aliniwezesha kunisaidia pia mshauri na mawazo alikuwa ni mzee wangu anaitwa Sabuni James ambaye sasa hivi yeye bado na uhakika bado yupo kambini Nyarugusu. Lakini kwenye ile timu ambayo tulikuwa tukifanya nayo kazi Kuna watu wengi sana pale. Kuna watu kama Matiabu Edi nimemtaja, kuna dangu Teresa Biche, kuna Sabrina, kuna Ibrahim, kuna Liberte, wako wengi sana. Kuna kina Nicole, wako wengi, wako katika maeneo mbalimbali, kina Reja Mwefu na wengine wako maeneo mbalimbali. Lakini pia wengine ambao nisaidia wakati baada ya kufika Nyarugusu pia nilikuwa na kiongozi wangu mwingine pale anaitwa Dastan Makoba, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa ulinzi wa watoto kipindi hicho. Lakini pia mmoja wa walimu wangu wa kwanza kabisa kuanza kujifunza Kiingereza kipindi hicho kambini, mwalimu wangu Teddy, sasa hivi yuko Marekani. Listi yangu inaweza kuwa ni ndefu sana na kubwa, na wale ambao sikuweza kuwataja mtanisamea, lakini kipindi ni kifupi, lakini listi ni kubwa. Ila nawashukuru sana, na kila siku nasema wazi kwamba mafanikio ya mtu sio kwa uwezo wake peke yake. Kunakuwa kuna watu ambao wanakuwa kwa pale kwa ajili ya kuwezesha, kuweka vitu viende vizuri, ili vitu angalau visonge mbele. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake alicheza mchezo mkubwa sana kuhakikisha wazi kwamba niko hapa nilipo leo. Lakini mtu mkubwa zaidi ambaye nitamshukuru ni mtu ambaye alitambua wazi kwamba kijana Baruani ana kipaji na lazima ashiriki kwenye haya mashindano. Kipindi hicho alikuwa ni mzee wangu anaitwa Zakayo Kalebo ambaye bado yupo, namshukuru Mungu yuko hai mpaka sasa hivi. Lakini pia marafiki zangu wengine tu wakina Ombeni Mwaka na wengine ambao nimewasahau mtanisamea, lakini huwa nashukuru sana, mmenisapoti sana.
Ya, listi ni kubwa sana. Listi ni kubwa sana.
Amkuwa na roho, amkufunga roho zenu, mliona kwamba pamoja na kwamba ile tunalifanya kwa ajili ya Baruani, lakini tutakuwa naye mpaka mwisho wa safari, na kweli tulikuwa pamoja mpaka pale ambapo tuliweza kutengana rasmi. Kwa hiyo huwa nawashukuru sana wote wote wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Ndiyo Mungu ametubariki, tunawaza hili na lile, lakini unapopata watu wazuri ambao wamekuzunguka, mwisho wa siku unakuwa mnapata matokeo mazuri. Na hakika hata ndugu wangu mtangazaji utakuwa unakubaliana na mimi kwamba pamoja na kwamba unaonekana kwenye TV unaonyesha vipindi, lakini kuna watu nyuma ya kamera, kuna watu kwenye masuala ya editing na nini ambao wanakuwa wanachangia mchango yao. Watu pia inakuwa ni muhimu sana, ili angalau ile gurudumu liweze kusonga mbele, lakini pia liweze kutupatia matokeo makubwa. Kwa hiyo huwa si kwa ujanja wangu peke yangu, ni kwa uwezo wa Mungu pamoja na wale ambao walikuwa wamenizunguka.
Asante, shukran sana kwa yote yale ambayo tumeweza kuyasikia kutoka kwako, na pia nikushukuru wewe ambaye uliweza kulitega sikio lako na kuweza kuelekeza macho yako kwenye runinga na kuweza kufuatilia mwanzo hadi tamati. Hatuna la ziada, tukutane kwenye kipindi kingine kinachokuja tukiwa na Baruani Ndume kwa ajili ya kuendelea kusikiliza yaliyo mengi sana kutoka kwake na tujifunze mengi kutoka kwake. Sina la ziada, asante.